TV, excellence is our signature.
Mtazamaji wa UBA TV, kama unavyofahamu, msimu wa ligi za soka umeshaanza na maana yake ni kwamba mchaka mchaka katika timu mbalimbali unaendelea. Jina langu naitwa Hassan Junior na kwenye kamera mwenzangu ni Humphrey Cameron kwa ajili ya kukuletea habari mbalimbali za michezo. Na kama nilivyosema kwamba msimu wa ligi za soka umeanza, manake mchaka mchaka umekuwa mkubwa, na miongoni mwa timu ambazo zimekuwa zikipambana katika msimu huu ni Simba Sports Club, na imefanya usajili mkubwa sana kwa msimu huu, lakini pia hata kwa msimu uliopita ilikuwa imefanya usajili, na miongoni mwa wachezaji ambao iliwasajili ni vijana watatu. Namzungumzia Ladack Chasambi, lakini Edwin Balua, lakini pia na Saleh Karabaka. Na wachezaji hawa uchezaji wao umekuwa ukifanana fanana kiasi kwamba watu wamekuwa wakiwalinganisha na kutaka kuona kati yao watatu nani ni zaidi ya wote, kwa maana kwamba kati yao watatu nani yupo juu kuliko wote. Sasa kwa msimu huu tangu kocha Fadlu Davids amejiunga na Simba, amekuwa akimtumia sana Edwin Balua katika mechi mbalimbali, lakini pia na Karabaka kidogo. Sasa leo nimekuja katika kijiwe cha Magomeni Kota kwenye gereji mojawapo, na kijiwe hichi wenyewe wanakiita kijiwe cha Pita Usemwe. Yaani wewe ukipita tu wao lazima wakuseme, hawataacha neno hata moja, lazima tu watakuongelea, lakini watakuongelea pia katika masuala ya kimichezo, na kuna wataalamu hapa wa kuchambua, wazee wa kuzungumza michezo. Na hoja yetu hapa ni kwamba kati ya Karabaka, Balua pamoja na Chasambi, je, ni mchezaji gani ambaye yupo bora zaidi kuliko wote? Ingawa kocha anamtumia sana Balua, lakini wao wanaona kwamba je, Balua ni bora kuliko Chasambi na Karabaka ama vipi? Wao watasema. Na hapa nipo na mtaalamu anaitwa Lampard Umeme, lakini pia na mashabiki wengine, wadau wa soka, tuzungumze kuhusu michezo. Na nikianza hapa na Lampard, bwana, wewe najua ni shabiki wa Simba na umekuwa ukiifuatilia Simba kiundani sana katika misimu tofauti tofauti kwa muda mrefu, lakini kwa msimu huu tumeona Simba imesajili wachezaji wengi, lakini pia kuna wale wachezaji ambao walikuwa nao msimu uliopita kama nilivyosema, Edwin Balua, lakini pia Karabaka Saleh Mzanzibari pamoja na Chasambi. Kocha Fadlu anamtumia sana Balua. Wewe unaona kwamba Balua kiuwezo amewazidi wenzake hao wawili?
Majina naitwa Isa Lampard Umeme, almaarufu au unaweza kusema mchambuzi wa mtaani. Sisi ndo wachambuzi wa mtaani bwana. Umeona bwana. Mimi
Bwana, acha ugomvi bwana.
mwenyemeza jicho. Umeona bwana. Mimi kwa uwezo wangu wa kuchambua au kusema kwa maono yangu, sitaki nikulazimishe wewe. Mimi mwenye player kwanza. Naamini katika sehemu moja, yani mwalimu huwa ndo anaona kila kitu katika mazoezi. Kwa sababu mwalimu hawezi kukumbuka kumpanga mtu pasipo kumuona katika uwanja wa mazoezi. Hata mwalimu anapofika kwenye timu, yani siku ya kwanza kwenye timu akifika, huwa anapata ile, huwa anauliza kila mchezaji, bana wewe namba yako ipi, wewe, yani hivyo vitu huwa vipo. Unajua kabisa mwalimu hawezi kukupa akajua tu huyu anacheza namba 3, kwa sababu unampata mwalimu ambaye hata hiyo timu alikuwa hana hata mawazo nayo. Inakuja tu. Sababu hakuna mwalimu wote tukati anaifuatilia Yanga wala Simba wala Coast wala nani. Ni wachache sana. Hiyo ukuta yani wachache sana huku. Lakini mwalimu anakuja hajawahi hata siku moja kwanza kufikia kuiangalia ligi yenyewe hata Tanzania. Kwa hiyo anapofika kwenye timu, leo hii huyu alikuwa anamjua wewe nani Balua au Chasambi, lakini amewaona katika uwanja wa mazoezi. Sasa yeye pale ndo ameangalia, ameona nani anaifiti, nani anaifiti katika mfumo wake. Tunaona mwalimu amefika ana nani sana Balua. Alafu mtu ambaye anaifuatia fuatia ni Karabaka. Chasambi amekuwa ndo yani hapati nafasi kabisa, tofauti na Benchika alivyokuwepo. Kwa Benchika alivyokuwepo alikuwa wana Chasambi na Balua kidogo. Karabaka ilikuwa ni mechi zile ambazo tulicheza nani tu kule tulivyocheza mechi za Mapinduzi, ndio Karabaka alipata pata nafasi. Kwa hiyo kwa mimi ninavyoona, mwalimu ndo amemuona Balua anampa kitu gani. Sawa bwana. Ikiwa sasa tukiachana habari ya mwalimu, nikija mimi kama mimi sasa nikiangalia sasa kitaalamu na mimi uchambuzi wangu wa mtaani. Nikimwangalia Balua Balua ananikumbusha kuna winga mmoja Manchester alikuwa anaitwa Ryan Giggs. Ana vitu fulani hivi anavyo Karabaka hana. Wala Chasambi hana. Anakupa faida moja. Ana uwezo wa kudribble ule mpira anavyotaka. Ana uwezo wa kufenti, yani akajua anafanya nini hapa, afu anaingia ndani. Yani sio ule mimi nimemwangalia za Chasambi, ni mtu ambaye anakimbilia sana pembeni afu ndo anakuja kuzama mwisho kabisa. Yeye nani huyu Balua anazamia ndani hapa. Sawa bwana. Alafu anakupa faida nyingine, ikitokea faulu yule mtoto mwachie. Yeye ikitoka faulo yeye yani kama haito, yani huwezi kukuta anapiga mnazi juu. Kipa kadaka kidogo, mnaokota kunyavu, mnarudisha kati. Yule mtoto kama tutampa nafasi na kutosha, kwa sababu na sisi nao tuna kasumba zetu kwenye hizi timu. Kutoaga nafasi ile ya moja kwa moja ile. Yani mtu akaja kuna nini hivi kama tuseme sasa, unajua usisifie sifia cha mwenzako unachokiona kama kitu. Kama vile Yanga alivyotoa nafasi kwa mfano kwa Baka. Sawa bwana. Kwa sababu kumwamini Baka ilikuwa kuna mabeki walikuwepo pale, sio masiara.
Au Mzizi?
Au Mzize, huyu Mzize ambaye kwa anakokota, yani ngoja tutamzungumzia baadaye. Tuendelee na Balua. Kwa hiyo mimi nachoamini kwa upande wa Balua, mwalimu kuna kitu amekiona na anatoa faida kwenye timu, na tunaona kafunga, ana assist, umeona faulo kiweka kunyavu, kidogo kipa anajigonga kwenye mwamba, unaona. Kwa hiyo mimi kwa hilo naona mwalimu yuko sahihi tu, wala hajakosea. Yeah.
Sawa, ngoja basi nigeukie huku kwa mzee wangu mwingine naye tumsikie, alafu nitakuja upande huu. Umesikia hapo kama alivyoanza kuzungumza Lampard kwenye uchambuzi wa kuhusu Balua, Chasambi na Karabaka. Ahmed Ally wakati Chasambi wanamsajili alisema kwamba huyu kijana atakuja kufanya makubwa na mwenyewe huwa anapenda kumuita mtoto wa maajabu. Wewe unaona kabisa kwamba ukimuweka hapa Chasambi pamoja na Balua na Karabaka, Balua bado ipo juu?
Mpaka kocha anamuona na kumpa nafasi inamaanisha Balua uko juu. Inawezekana wale tuliwaona bora kulingana na kikosi kilichopita, sababu huyo Chasambi na Karabaka ni watu walianza kuja kuliko Balua. Balua kaja juzi tu. Sasa tuwezi jua sababu kuna msimu hapo umepita, umepumzika kidogo. Sasa tujui kwenye mazoezi walivyorudi wamerudi na morali gani. Inawezekana kile kiwango ikawa kimeshuka. Sasa mwenzao kaja mgeni na anajua pale kwamba wachezaji ni wengi wamesajiliwa na ni wazuri, kwa hiyo anapambana kuipata namba. Sasa kocha anampa namba. Kwa uwezo anaoonyesha uwanjani, sidhani kama kuna doubt kwamba yeye kuanzishwa, anaonyesha kiwango chake na bado bwana mdogo. Umeona bwana. Kwa hiyo anachokionyesha uwanjani anastahili kuanza. Mimi siwezi kumfanyisha sana Karabaka sana sababu wote wachezaji wao wanafanana, lakini huyu naona kama vile ana cha zaidi, ndio maana mpaka kocha kawa chaguo lake la kumpa nafasi.
Kwa uwezo wako tu wa kufuatilia soka na kwa uzoefu wako, kitu gani cha kitofauti ambacho Balua anacho hawa wengine wawili hawana?
Kwanza cha kwanza, yule mtoto anapokuwa uwanjani anapenda sana kuliangalia goli. Unajua mimi sio siri, ni mpinzani, lakini wachezaji wazuri tunawaona. Sio mchezaji apata mpira pogomea pembeni, pogomea. Nenda kati, lolote inaweza ikatokea pale, penalty unaweza kupata. Vile vile faulu zake si umeona bwana? Za hatari. Kwa hiyo ana vingi, yani kama mimi ikiwa kama yule kama mchezaji, ana vingi wa kumshawishi kocha ampange. Ni mzuri.
Sawa, shukrani, na ngoja tugeukie huku alafu tutakuja tutamalizia upande huo. Bwana, nakutana hapa na ndugu yangu mwingine. Bila shaka umewafuatilia wote hawa wachezaji watatu. Hebu tupe mtazamo wako, unaona nani ni bora zaidi?
Kwa jina naitwa Saleh Mkwayu, shabiki wa Simba kabisa wa kulia. Kwa mimi bwana, kimtazamo wangu kama alivyosema bwana Lampard, mara nyingi walimu wanaangalia uwezo kipindi ambacho kwenye uwanja wa mazoezi inafanyika swala la mazoezi, na maana mchezaji ambaye ataonyesha kwenye uwanja wa mazoezi, ina maana mwalimu ana asilimia kubwa ya kumpa nafasi. Kwa hiyo kwenye wachezaji wao watatu kweli wanafanana kwenye uchezaji wao, lakini kwenye uwanja wa mazoezi ina maana Balua yule kaonyesha uwezo wake. Wala kina Karabaka na Chasambi uwezo wanao, sema inategemea mwalimu jicho lake kaonaje, na mwalimu anaweza kumbadilisha mchezaji. Kikubwa kwenye mazingira ya uchezaji, na maana unapoonyesha kwenye uwanja wa mazoezi, kwenye kujitoa, nafasi unakuwa nayo kwenye mechi. Kwa hiyo Balua ameonyesha, na Balua kweli hata mimi mwenyewe niliangalia kwenye game zake ana kitu.
Anaonyesha na kitu. Wale wengine kina Karabaka wanakimbia, lakini unakuta wanapea sana kwenye uchezaji, unakuta anapea kama yule Karabaka mwepesi kidogo, kuna yule anapea. Unaona? Lakini kama yule Balua anaweza kukaa na mali, alafu pia ana fiziki ya kutosha. Kwa hiyo kwa Balua mimi naona Balua yuko vizuri. Ndio maana hata mwalimu mwenyewe amuelewa.
Sawa, shukrani. Na naona hapa kuna jamaa amevaa uzi wa Manchester United, miongoni mwa timu ambazo msimu uliopita mambo yalikuwa magumu. Sawa, timu bora, timu Haya, sawa. Tuongelee kuhusiana na Simba, kama mjadala ambavyo unavyoendelea hivi. Tupe na wewe maoni yako kuhusu wachezaji hao watatu hao. Nani yuko juu zaidi ya wenzake wawili?
Kwa jina naitwa Ramazan Ngoge maarufu Mkenya. Mimi bwana, wachezaji hao watatu, hapa nigeuze kamera, maana naweza kusikia kamera yenyewe irudi.
Ili ukae vizuri alafu tupe maoni yako.
Isikutishe. Mimi bwana, kwa wachezaji watatu sina kipaji cha ukocha. Unazungumzia Balua, Chasambi na Karabaka. Kipindi msimu unaishia, timu alipewa Mgunda na kila kocha ana mfumo wake. Kipindi ligi inaanza, kabla ya ligi, tangia mechi ya pre-season, timu ina kocha mwingine. Sijui unanielewa ndugu mtangazaji. Na kocha anakuja mgeni ana mfumo wake. Chasambi anataka namba, Karabaka anataka namba, Balua anataka namba. Na hapo hapo kuna igizo jipya katika timu. Simba ukifuatilia miaka mingi inapata tabu winga wa kushoto. Nazungumzia mtu kama Karabaka. Chasambi mimi nikimwangalia ni mtu ambaye anatumia mguu wa kulia. Winga kwake yeye namuona kama sio mzuri sana. Chasambi anacheza namba 10. Maana hapa ipo option ya watu watatu, lakini kii kubwa imekuwa kwa Chasambi. Chasambi anacheza kama namba 10. Na Simba pale kuna igizo jipya. Na sasa hivi kuna wachezaji maprofessional wengi ambao wanacheza namba anacheza ule mtoto. Aidha mazoezini anaweza kawa anaonyesha, lakini namba anayocheza kuna maprofessional ambao nao wanaonyesha zaidi yake. Kwa kutumia winga Karabaka anaonyesha, Balua anaonyesha zaidi yake na winga ya kushoto. Na hata ukiangalia kikosi kipangwa, Balua lazima muone winga wa kushoto. Na anapokaa anaonyesha na kocha anampa kitu ambacho anamuagiza. Lakini Chasambi unakuta anacheza namba 10 mazoezini. Mimi nayo hatuone ndugu mtangazaji. Pale kuna Debola, kuna yule nani yule anavaa namba 25. Maana timu yetu sasa hivi wachezaji wake majina yake kuwataja kidogo.
Okejepha.
Okay nani? Hao wote namba 10 hao tunazungumzia. Kuna
Lakini Okejepha anacheza sana chini. Labda Jean Charles huwa namba 10.
umeona? Chazi Aua ni mchezaji bora yule, ujue huko alipotoka. Na makocha wenzetu ma professional wanaangalia kilichokuwa bora, kiendeleze ubora wake. Kwa Balua, kwa namba aliyokuwa nayo atacheza sana. Akionyesha na akipambana. Chasambi anaonyesha lakini bado hajapata nafasi. Atapopata nafasi kukupitia kocha huyu ataonyesha, na yeye tutamzungumzia kama hivi tunavyomzungumzia Balua. Kutokana bado hajapata nafasi na yeye mwenyewe anatarajia nafasi. Sio kama mazoezini aonyeshe, lakini nafasi yake bado hajapata. Tusiseme kwamba Balua anaonyesha zaidi ya Chasambi au zaidi ya nani yule, hakuna nafasi. Ila akipata nafasi mimi naamini ataonyesha zaidi ya huyo. Kutokana na huyo huyo alikuwa anaanza hivi hivi kama anavyoanza Ukarabaka Balua. Alikuwa anaanza kipindi upo Mgunda. Chasambi aliingia mechi ya mwisho kama nakumbuka alifunga goli 2, alitokea sabu. Kama unakumbukumbu. Tangia hapo naye akawa anaanza. Balua tumeanza kumpa chati na kumuongelea sana juzi baada ya kupiga faulo ndani katika mechi ya nini?
Apera.
Apele, alipiga free kick nzuri ndani. Na hata tukisikia katika mazungumzo sisi wachambuzi wa mtani lazima atazungumzia kwamba ukimpa free kick anafunga, ndo mazungumzo yetu. Lakini free kick ni vitu ambavyo viko mazoezini. Unakuta mpigaji wetu kwa sasa hivi ukiangalia free kick ni ule jamaa anavaa jezi namba 10.
Jean Charles.
Ndo muda mwingi anapiga free kick, lakini Balua akienda akiomba, akipiga ikitokea madhara, si kwetu tunamuona bora. Kweli inabidi tusifie kilicho chetu, lakini kuna wachezaji gizo jipya ambao wanacheza namba anaocheza ule Chasambi, lazima apambane ndo apate namba. Lakini kwa winga wa kushoto mimi kwa Simba tangia atoke Miquissone sijawahi kuona winga wa kushoto. Kwa hiyo yule Balua, Edwin Balua, naamini akikaza atacheza kwa nafasi aliyokuwa nayo na atapambana, ataonyesha.
UBA TV, excellence is our signature.